Shirika la Nyumba la Taifa NHC mkoa wa Ilala jijini Dar es Salaam limemwondoa aliyekuwa mpangaji wake kufuatia kitendo cha kuitelekeza nyumba nambari 304 iliyoko katika kiwanja nambari 2253 mkwaju 157. Zoezi la kumwondoa mpangaji huyo katika nyumba iliyoko kata ya Mchafukoge, makutano ya barabara za BBTT na Uhuru, lililotekelezwa chini ya usimamizi wa jeshi la polisi na serikali ya mtaa, limeendeshwa na kampuni ya Foster and Company Limited ambao ni madalali wa mahakama na mabaraza ya ardhi, ambayo imepewa majukumu ya kulisaidia Shirika la Nyumba la Taifa kudai madeni yake, ikiwemo kuwaondoa wapangaji waliotelekeza nyumba walizopanga.
Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 7 tuliletewa taarifa na National Housing kwamba kuna mpangaji wao mmoja ambaye anaishi katika nyumba hii kwamba hakai katika nyumba ile, ameitelekeza. Kwa hiyo baada ya kuletewa taarifa ile, na sisi tulimwandikia notice, lakini kwa kuwa hakai katika nyumba ile tulishindwa kumpata, kwa hiyo tukaibandika katika mlango wake kama sheria inavyotaka. Na baada ya siku hizo 14, sababu notice yetu ilianza tarehe 11 mwezi wa 8 na ikawa imeisha baada ya siku 14 kuisha, ndio leo tumekuja kufanya utekelezaji wa kumtoa katika nyumba. Tulikuja juzi tarehe 5 tukashindwa kumtoa kwa sababu alikuwa amekataa kutekeleza hiyo amri ya National Housing, pamoja kwamba yeye anajua kwenye mkataba wake ameelekezwa kwamba hataki kuitelekeza nyumba. Sasa baada ya kupata usaidizi wa polisi leo tumekuja na tumetekeleza agizo lile la kumtoa katika nyumba. Yeye hakai katika nyumba, ameitelekeza. Ana nyumba nyingine nafikiri ndiko anakoishi, lakini hapa alikuwa amefunga tu. Tulikuja na mtendaji amekuwepo hapa ametusaidia pia polisi wamekuja wametusaidia pia. Kwa hiyo tumetekeleza amri, tumemtoa katika nyumba. Na baada ya kumtoa tumekabidhi kwa National Housing na wenyewe wamefunga nyumba yao sasa hivi.
Awali, kaimu meneja wa NHC mkoa wa Ilala Anthony Mwashilindi alisema vitendo vya kutelekeza nyumba za shirika vimekuwa vikiigharimu NHC hususan katika kuzifanyia matengenezo na maboresho nyumba husika, na kwamba nyumba hizo zingeweza kutumika na Watanzania wengine wenye uhitaji. Aidha, amesema kwamba fedha hizo zingeweza kutumika kujenga nyumba nyingine, lakini pia zingeweza kutumika kutunisha mfuko wa shirika katika gawio la serikali.
Wito ambao tunaendelea kutoa kwa wapangaji wetu ni kwamba wamekuwa wakitekeleza baadhi ya masharti kwenye mikataba yao, ikiwa kulipa kodi, japo kuna baadhi ambao tunasumbua nao kwenye kulipa kodi, lakini wengi wao wanalipa kodi vizuri, lakini wanasahau masharti mengine yaliyopo kwenye mikataba yao, hasa hili la kutumia nyumba ipasavyo. Nyumba zetu nyingi zinaonekana zimechakaa, lakini uchakavu mwingine ni wa asili, labda mazingira, lakini sehemu nyingine unasababishwa na wapangaji kuto kuzitumia. Kwa hiyo tumekuwa tukiingia gharama kubwa za ukarabati wa nyumba zetu. Nyumba zingine zinatakiwa tuingize shilingi milioni mpaka 40 kuweza kuifanya nyumba irudi kwenye hali yake ya awali iliyokuwepo. Inakuwa imeharibika kwa kiasi kwamba huwezi ukampangisha mpangaji mwingine ambaye anatakiwa kuishi kwa hali ambayo ni salama. Kwa hiyo inatulazimu shirika tutumie gharama nyingi sana kufanya matengenezo ya hiyo nyumba ili iwe katika hali ambayo mpangaji anaweza kaingia. Kwa hiyo tunazo nyumba ambazo kweli wapangaji wamekuwa wakikiuka taratibu hizo za kuto kuzitumia na bila kutoa taarifa yote kwa shirika. Ni waasi wapangaji wetu katika mkoa wetu wa Ilala waendelee kuzingatia masharti yaliyopo kwenye mikataba, hasa kuzitumia nyumba zetu na kulipa kodi ipasavyo. Kwa hiyo yote haya yakienda kwa pamoja, tunaamini nyumba hizi zitaweza kudumu kwa muda mrefu zaidi. Zoezi ni endelevu, tuambie kabisa kwamba ni zoezi endelevu. Tunaendelea na ukaguzi na taarifa zingine za ukaguzi tulishazipata. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza ili nyumba hizi zitumike ipasavyo kama malengo ya serikali yalivyo, kwamba Watanzania waishi katika makazi ambayo ni salama, lakini pia wasikie fahari ya kuishi kuhudumiwa na Shirika la Nyumba la Taifa ambalo ni shirika lao la kizalendo.
Wakati huo huo, Shirika la Nyumba la Taifa limewakumbusha wadaiwa wake sugu juu ya kukaribia kwa ukomo wa kampeni yake ya mwezi mmoja ya kukusanya madeni iliyoanza siku kadhaa zilizopita. Mimi ni Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.
NHC tunajenga taifa letu.